Ah, my good people, welcome. Welcome again for this week's predictions za EPL. Kumekuwa na surprises last week. Kama kawaida, kama ibada, sikosangi mwana Arsenali maana wao ndo wako pale juu. Siku watashuka, niitishe mtu wa Man U.
Tutafuta wengine. Watafikaje hapo? Eh, hawezi fika hapo. Kikombe yao washamaliza kikombe ya kuchukua kupiga Man City na kupiga Arsenal. Wamemaliza kikombe yao ya season.
Manchester United iliangusha kabati.
Ile karibu iangushe ndovu, lakini ndovu akakuwa Kidogo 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 tu kwa Pointi 3.
Ndovu imetingika? Pointi ni nne. Nne tu. Alafu kamara pata timu nyingine hapo juu.
Itakuwa ngumu hiyo, ni kama kungojea mtoto azae baba yake, ni ngumu sana. Hiyo ni ngumu sana raundi nayo, kusema ukweli, kikombe is Arsenal to lose, is for Arsenal to lose. Ni kama tushachukua hiyo kikombe.
Sioni.
Ishaenda, hii imeenda.
Mtaweka hii kwa record.
Ah, hii imeenda, hii imeenda.
Arsenal wameogopa.
Tutakuja tarehe 21 Mei. We will be here.
Pahali niliona Arsenal wameanza kuwa frustrated. Ni game ya Liverpool. Walikuwa na emotions, a lot of emotions. All of a sudden huyu jamaa wenu sijui anaitwa nani huyu Mspain huyu namba sijui 30 something.
Nani, Zubimendi?
Zubimendi. Coaches, mtu mwenye anafaa namba 30 kwenda juu, mbona aanze game? Anapeana assist.
Ah, unajua kuna wenye wanachukuanga tu manini manamba ambazo hawataki wengine wakuje kukopi baadaye. Unajua kama Ronaldinho kuna siku alivaa namba 80 kitambo. Yaani hiyo namba.
Lukaku alipiga namba 99.
Eh, nachukua tu namba tu ambayo lakini mchezaji mzuri. Sasa kidogo naweza sema Zubimendi amejaribu. Kusema ukweli kutoka La Liga na kuje EPL, mimi sitaki kumkalia mtu mbaya kwake. Na kuingia kwa viatu za Partey. Wewe unajua Partey vile alikuwa anafanya hiyo midfield. Eh?
Partey mmemroga kule kwingine, hayo ni baadaye.
Eh, lakini ameingia kwa ile shoes za Partey na amezivaa kikamilifu, na unaona anacheza Europa, anacheza nini na Premier League, so kuna ile there is, kuna is expected to make some few errors kama ya Man U alipiga nayo assist, alipiga assist safi, Assist safi.
Alipea Mbeumo. Safi sana.
Lakini ukiangalia before tuende hapo, ukiangalia ilikuwa makosa ya watu wawili.
Positioning.
Yeah, hata nani mwenye anaitwa Saliba. Saliba akimrudishia pass, alimrudishia pass mahali ambayo hakuwa na option kwingine. So ikabidi ajaribu kurudishia kwa kipa, lakini kumbe ilikuwa assist. Yeah.
Na game ingine ni Liverpool ilipigwa masaa ya lala salama.
Hey, na Bournemouth.
Kuna wangwana siku hizi kwa Premier League wanarusha mpira kama kona. Ta uko na draw unahesabu point moja alafu Hiyo inaenda.
The Cherries. Wana Wanakunyang'anya.
We never expected Bournemouth kupiga Liverpool.
Mimi kwanza nilikuwa najua hiyo game inaisha 2-1. Nilikuwa najua Liverpool yani itashinda hiyo game. Lakini kama kuna team in the past like two seasons ama three seasons imesumbua Liverpool ni Bournemouth. Sijui kwa nini. Na ni kama Aston Villa na Arsenal ama Brighton na Man U.
Eh, basi.
Unajua Hawasikizangi hiyo kesi.
Tottenham na Man U. Hiyo maneno hata wakuwe na
Hata wakuwe wako na form aje. Brighton ikifikia Manchester ni kiboko. So mi naona hiyo timu imekuwa timu inasumbua Liverpool sana na imekuwa ile tunaita bogey team kwa Liverpool. Imekuwa na masurprise wakionanga Liverpool ni kama ni finali yao. Ni kama Everton na Liverpool. Everton wakifikia Liverpool Derby wanajituma hata wakipigwa game zingine zote.
Derby.
Unakumbuka last season vile walishika draw. Walifurahia ni kama ni kikombe, ni kama watu wengine wa Manchester walisherekea bwana, mpaka town watu wanatoka na mapikipiki.
Wakasherehekea ni kama ligi imeenda.
Inaonyesha how small mentality mafans wao wako, ati wana celebrate, wana hoot makelele. Kumbuka sisi tuliwapiga kamoja kwao, we never even celebrated, yeah?
But hiyo ni derby. Derby zinakuanga.
Ni sawa, lakini why celebrate ni kama wamechukua kikombe, yeah?
Hiyo ni Merseyside
So I think walikuwa wamemiss ile ushindi, walikuwa wamemiss kitu ambaye ikujangi rahisi kwa Manchester na wanapigwa hii weekend tena, ngoja utaona.
So chap chap, hatuna mengi sana, mengi mli experience. Chelsea ilishinda, Manchester ilishinda.
Hao watu sijui mbona wanafuatananga. Chelsea ikishinda wanashinda.
Wanakuja hivyo tu.
Wakifuta coach wanafuta.
So ni kama wanaibiana notes.
Notes ni same.
So chap chap tuingie kwa predictions this week. Aha. Tuone venye mambo inaenda.
Itakuwa.
Kwa mwekezaji siku zote comment siko free kufanya kujibu, kufanya kusema tubadilishe hapa na pale.
Kukosoa.
Alafu pia kama unahitaji kufanyiwa matamshi kama haya, tetea timu yako, basi weka hapo kwa comments. Brighton against Everton.
Hiyo ni game mid table clash, ni game kubwa hiyo. Lakini naona Brighton wakienda na ushindi, lakini kwa mwekezaji cheza na GG, cheza na GG.
Leeds against Arsenal. Leeds of late wamepiga madraw na timu kubwa, alafu ni wazuri kwa kupress.
Mbaya, ni mbaya, Leeds.
Kuna jamaa
Wana press, wanapiga possession football sana na unajua tumewapiga tu hapa December, si kitambo, so unajua watakuwa na ile machungu na I think tunaenda kwao, tuko kwao, tuko away. Lakini kwa ile hasira ambayo tumekuwa nayo in the last three games hatujashinda, naona Arsenal kuwagaragaza vibaya sana.
Tunaenda Wolves against FC Bournemouth.
Hiyo inaweza kuwa surprise. Unajua Wolves sahii wanajituma na wanataka kujitoa relegation.
Wanajituma na ni kama washakuwa relegated already.
Wako relegated lakini wanataka kukufa na katimu fulani na tutimu. Naona kidogo draw ama away win.
Chelsea watakapiga na West Ham.
Chelsea West Ham sahii wameamka amka watu wa Chelsea na kocha kidogo anapiga masabu mzuri zinaleta matunda. So unaweza weka draw ama home win Chelsea to win.
Liverpool against Newcastle United.
Liverpool, Newcastle United, both teams ni teams are struggling.
Anfield.
Na ni watu ambao wanapenda kusumbuana. Nakumbuka wakipigana mabao sijui 3-3. It's a very high scoring game. So kwa mwekezaji over 2.5, over 2.5 ama GG. Hiyo sitaki kusema juu it's a game ambayo ni kama ni derby.
Mimi kwangu naona Brighton against Everton for the first time niko nyuma ya Everton. So Everton to win 2-1. Leeds against Arsenal, cheza GG. Maana ile wall yao ya Arsenal imeanza kuwa kama ya Jericho.
Imeanza kuporomoka.
Ni Jericho kama Babylon.
Inarudi, inarudi.
Ile Babylon yenye ilianguka.
We must restore our lead.
Ni kama siku hizi mnaitisha Saliba Nyundo analeta cement.
Wanaongea Kikisii na wengine wanaongea Kijaluo.
As Wolves na Bournemouth hapo weka GG. Chelsea na West Ham hapa mnaweza pigwa surprise. Bonge la surprise. Maana West Ham wamefufuka fufuka.
Wamejituma na wamepiga masigning
Na ukikubali wakupiga first half ni hivyo game imeisha. So hapo weka over 2.5. Newcastle na Liverpool, both teams to score. On Sunday, Aston Villa against Brentford. We.
Game ngumu, game ngumu sana. Naona draw.
Hapo Brentford.
Naona draw safi sana. Draw ya hata 0-0.
Hapo naona Brentford ikipiga surprise. Bonge la surprise.
Mi naona draw hapo.
Game ingine ni ya wenzetu hao wenye wanapiga sherehe mpaka sasa. Man United against Fulham. Fulham.
Kama uko na pesa ya kutosha, tafuta mahali Fulham iko, wekea yeye pesa.
Weka Fulham. Anguka Fulham.
Yaani mapema sana.
Ah,
Wewe kama uko na pesa wekea Fulham.
huyu jamaa wao amepigwa, huyu jamaa wao wa kufunga funga alienda injury.
Nani huyo? Mbeumo?
Dorgu.
Dorgu alivunjika. Yeye ndio bao alikuwa anafunga aende nyumbani.
Alienda wiki 10.
Sasa Bas.
So hapo sitaiongelea sasa. Nottingham Forest against Crystal Palace.
Crystal wameibiwa wachezaji wengi sana na wamekuwa na maissue issues za dressing room, so naona draw ama Nottingham kwangu.
Game ingine hapa ambayo mwana Arsenal lazima akue nyuma ya
Lazima tuende kukaza hapo
Tottenham na Man City.
Mapema.
Tottenham.
Tottenham. Unajua ndio maana nataka tupige Leeds ili tu restore our 7 points lead. Unaona?
Lakini Tottenham ni mnyonge.
Ni Tottenham akwange mnyonge kwa hizi timu zingine kama Manchester, kama Chelsea, hizo timu.
Lakini so far sijaona akifuruga this season timu kubwa.
Ni mnyonge lakini Kwanza kwao Kwao watusaidii, kwao wanapigwa kama kitu kingine.
This season amefurugwa sana. Kwanza wako kwao.
Hapo ndio wanapigwanga sasa, afadhali away wanajaribu. Lakini kwao bwana wanapigwa na sioni kama Man City itawasamea.
Hapa na vile wako na reinforcement ya Marc Guehi hapa mi kwangu Tottenham against Man City hapo weka over 2.5. Uliwaambia prediction?
Niliwaambia GG, lakini kama Muarsenali, mwana Arsenali.
Tu wakae nyuma. Wakae nyuma ya Tottenham.
Tuende, unaona vile mkuja mkakazia Arsenal ipigwe na Man U. Tuende tukazie Man City ipigwe.
Waende hivyo. Sasa for your information, all hizi timu zingine zote watakuwa nyuma ya Man City.
Najua. Najua. Lakini mpira, unajua mpira pia si mama ya mtu.
Nottingham Forest na Crystal Palace, no, Crystal Palace wamekuwa wa ovyo.
Wa ovyo, mbovu sana.
Hapa naona wakipigwa.
Hapo
Man United against Fulham, hapo tulisema pesa yako hata kama umetenga rent. Saa hii ni end month. Umetenga rent. Watakuja tu na furaha waseme oh, we are, we are, we are, we are.
Hatupigwi,
Bas, weka Fulham.
Mapema.
Usikimbilie Man U.
Hapana, utaumia bure. Haya, useme hatukuona.
Aston Villa na Brentford hapo mimi nilisema Brentford naona kitu bonge la surprise.
Ikifanya mambo.
Maana dressing room ya Aston Villa iko na changamoto mingi.
Mara wanapigana na kocha.
So, Hapo na expect Brentford wanaweza piga mtu vibaya sana. Na wakiwapiga hivi top 4 imewatoka.
Umeanza kupigwa pigwa.
Yeah, so hizo ndo predictions zetu za this week.
Week 23.
Hey, imeisha.
Si 23? Imeenda Imeenda haraka sana.
Ligi inaenda.